Inasemekana mpaka sasa hivi chama cha Chadema hakina mwelekeo mzuri kwa sababu kwamba aliyekuwa kiongozi, makamu kiongozi Tundu Lissu anatamani kuchukua nafasi ya uwenyekiti. Haya mambo vipi? Umeshapata hizo fununu?
Hizo fununu zipo. Hizo fununu zipo. Kwanza kabla ya kuongelea hilo swala, nitakurudisha nyuma kidogo. Kiukweli Chadema wapo kwenye mkakati wa kuchagua viongozi ambao atakaoongoza chama chao, na tunamfahamu kiongozi mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni Mheshimiwa Mbowe, Freeman Mbowe, na makamu mwenyekiti ni Tundu Lissu, Antipas Tundu Lissu ndio makamu wake. Na ilipofikia nafasi kwamba watu wapeleke kura za maoni ili kwamba kila mtu apeleke nani, sio kura za maoni, nani, kadi yake ya kuonyesha nia ya kugombea nafasi ya wenyekiti au makamu mwenyekiti. Ilipofikia nani, Antipas Tundu Lissu alipeleka kwa awamu ya kwanza, atagombea nafasi ya makamu mwenyekiti.
Yeah.
Lakini baada ya hapo alimtafuta tena mwenyekiti, nani, katibu wa chama, akaenda kukanso ile nani yake, akasema atagombea nafasi ya uwenyekiti mkuu ili kwamba agombee na nani, na aliyekuwa mwenyekiti wake Freeman Mbowe. Kwa hiyo atagombea kuwa rais wa chama, maana wanasema kwamba wanachadema wanasema kwamba, mimi sio mwanachadema, ila kulingana na fununu wanasema kwamba Freeman Mbowe ameshaongoza miaka mingi sana. Kwa hiyo wanahitaji mtu ambaye atasimama, ambaye ana msimamo, akiongea ameongea, aendi kushoto aendi kulia, yeye akinyooka amenyooka. Na wanamuona ni Antipas Tundu Lissu.
Ikiwa na maana kwamba ndugu Freeman Mbowe hana msimamo katika maamuzi yake.
Ya wanadai kwamba kwa sasa hivi wanasema kama amepigwa pesa nyingi sana. Kwa hiyo hizo pesa zinamyumbisha. Zinamyumbisha, ndio maana wanadai wanataka mabadiliko. Ndio maana alienda kusitisha ile nani yake ya kugombea kwa makamu Tundu Lissu ili kwamba agombee kwa mwenyekiti. Kwa sababu ameshamuona amekula kitu, ameshakula kitu, wajua amekilia kutoka kwa nani, akijana wakia kwamba kimetoka wapi. Kama ni CCM, kama ni watu wengine tofauti na CCM, haijajulikana. Ila wanadai amepewa kitu.
Na kwa unavyomfahamu Tundu Lissu, unadhani ana uwezo wa kukifikisha chama sehemu husika?
Ya Tundu Lissu kwa juhudi alizonazo, maana kwa matukio yaliyopita Tundu Lissu angekuwa ni mtu ambaye ana msimamo, sitegemei kama angekuwa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sababu gani? Ukifuata historia yake ya majeraha yake, ambayo sasa hivi Tundu Lissu ni mlemavu, anachechemea mguu kulingana na zile nani risasi zilizopigwa kipindi kile cha uongozi wa hayati Mzee Magufuli.
Yeah.
Sasa baada ya fununu kwamba amepona nini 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 nini, alirudi nchini akaendelea na shughuli zake zile zile kukipambania chama. Kwa hiyo nina uhakika akisimama pale kama vile alivyo, kama hajabadilika, kama hajapewa hicho kitita ambacho mwenzake amepewa, ambacho anadai kwamba kuna kitu kimeingia kimembadili, atakuwa kiongozi mzuri sana kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Sasa mpaka kiongozi wa chama cha maendeleo sasa hivi Mbowe aongoze miaka 20 na ushe akuwa kiongozi kwenye chama kimoja. Ina maana kwamba hakukuwa na watu wengine wenye uwezo wa kuongoza mavipi? Kwa nini achukue miaka 20 yote?
Mbowe kipindi chake miaka hiyo iliyopita 20 aiza 20 na kwa ninavyomfahamu alikuwa bado ni kiongozi bora.
Yes.
Alikuwa mtu mwenye msimamo. Kwanza wanachama wa Chadema wenyewe walimwamini 100%.
kulingana na msimamo wake alivyokuwa kabla ya leo. Kwa hiyo ni haki yake kuongoza miaka hiyo, maana alikuwa ni kiongozi mzuri kipindi hicho. Ila sasa hivi ameona amebadilika, amepoteza nini? Dira. Ameanza kwenda kinyume na sheria za chama, kinyume na mkataba ambao wamewapa kwa ajili ya kukitumikia nini chama.
Baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu kutangaza nia ya kugombea uwenyekiti, unadhani amemtia pressure Bwana Mbowe? Bado Mbowe atakuwa na ile hamu ya kuwania pia uwenyekiti ama ataachia wengine nafasi?
Unajua sisi wa Afrika tuna matatizo kwenye masuala ya uongozi.
Yeah.
So kila kiongozi wa Kiafrika ana uwezo wa kuingia madarakani na akasema kwamba mimi hapa nilipoongoza nimeishia hapa, mwingine achukue madaraka. Sio wote, ni wachache sana. Yaani Waafrika tunapenda ukiwa kiongozi, yani hadi ufie pale pale kwenye masuala yako ya uongozi. Lakini huwezi kujua kwamba hapa nimechoka, nimefanyaje, niachie mwingine. Na hiyo ni changamoto kubwa, maana hadi leo hajaongea chochote Mheshimiwa Mbowe Freeman, hajaongea chochote baada ya makamu wake kukanso nani fomu yake ya kugombea umakamu na kujaza tena fomu ya kugombea uwenyekiti.
Uwenyekiti.
Hajaongea chochote. Na tuhuma zote hizi ambazo zimefanyaje, zimetolewa, ambazo zimewekwa hadharani na Mheshimiwa Tundu Lissu, na kuliongea sio mara moja naliongea swala la pesa. Ameshaliongea karibu mara tatu sana. Ulingani pesa zimeingia zimetoka wapi, amepigwa kitu. Ndio sababu imefanyaje, amepoteza mwelekeo. Kwa hiyo kitu kikubwa tu ambacho kitawaweka watu, aweze kuwatoa watu butwa, inabidi yeye Mheshimiwa Freeman Mbowe ajitokeze, aongee na wananchi wake, aambie wanachama wake ambaye amewaongoza kwa miula yote hii iliyopita miaka 20, na aambie mimi jameni nitagombea, aidha sintogombea kulingana na 1 2 3, ili kwamba wawe na moyo. Na ningemuomba kwa ushauri wangu asingegombea kwa sababu ana heshima pale. Hata kama anaongea haya, akiacha kugombea atabaki kuwa na heshima ile, lakini akigombea afu baadaye tena akipigwa chini na Tundu Lissu, heshima itapungua kidogo. Kwa hiyo naweza kumshauri hivyo tu ili kwamba asigombee, ajitokeze, aongee na wanachama wake, jamani kuna 1 2 3, awape shukrani ambazo walimwamini kabisa kipindi hicho, walimwamini kabisa sana kabisa 100%. Lakini kwa mwisho wa siku uaminifu, sitokuamini kila siku, hata mimi siwezi kuamini kila siku. Ni nafasi inabidi ni change. Na ndio maana walifikia nafasi Tundu Lissu naye fanyeje achukue ile nafasi. Kwa hiyo ningemwomba ajitokeze na aambie nani chama, wanachama chake kwamba ameshukuru 1 2 3 na ameacha madaraka, mgombea atakuwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Kama atakuwepo na makamu kugombea, atume maombi ya kugombea umakamu, lakini awe pale kama mshauri wa kuwashauri.
Inasemekana kwamba miongoni mwa vitu vilivyomfanya Mheshimiwa Mbowe adumu ama ahimili kuongoza chama cha maendeleo Chadema ni kwa sababu alikuwa na mtonyo, alikuwa na fedha, na inasemekana kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu masuala ya pesa kidogo yanamwacha nyuma. Unadhani ataweza kuongoza chama cha Chadema bila kuwa na mfuko wake binafsi?
Tundu Lissu?
Yes.
Kiukweli Mheshimiwa Mbowe ana kipato chake cha kutosha na kilimkava kumudu miaka yote hiyo ambayo amefanyaje, ambayo ameongoza. Pia tukiangalia, maana kipato cha mtu kukielewa kwa urahisi ni vigumu, lakini hata Tundu Lissu si kwamba hana pesa. Tundu Lissu ana pesa ambazo pia hata chama kinajibeba. Sasa hivi chama kinajibeba, kina mfuko. Hutotumia pesa zako kubeba chama cha watu maelfu, cha watu mamilioni. Wanachama wapo wanachangia chama chao, pia chama kina miradi yake, pia chama kina pesa zake ambazo zinaingia kila siku. Kwa hiyo chama kimejitegemea tofauti na mtu binafsi.
Kiongozi ataenda kuongoza chama na mambo yake yote. Kama ataongeza ataongeza ni kidogo tu, lakini mambo yote anajibeba na nini? Na chama.
Tangu mfumo wa vyama vingi kuingia pale Tanzania mwaka wa 95, mpaka sasa hivi bado ni Chama cha Mapinduzi ndicho kinachochukua nafasi ya kuiongoza serikali. Unadhani chama cha Chadema kina lipi la kujifunza kutoka CCM?
Chama cha Mapinduzi CCM kile ni chama kikubwa, ni chama ambacho kina historia kubwa, ni chama ambacho kimeaminika na wananchi, japokuwa kuna mambo fulani fulani ambayo yanaweza akaenda sivyo, lakini kwanza ni chama ambacho kimeaminika. Sababu gani niseme hivi? Kuna vyama vingi sana vimejitokeza. Uchaguzi wa 2015 mimi nilikuwa Tanzania, ilikuwepo changamoto kubwa sana kipindi marehemu Mheshimiwa Lowassa ametoka CCM baada ya kukosa tiketi ya kugombea urais. Alikuwa ametegemea ndo atagombea urais awe rais. Baada ya wana CCM ile tiketi akaikosa, akapewa mzee Magufuli. Yeye alijikata kutoka CCM akaenda wapi? Chadema, akaenda kugombea urais kwenye Chama cha Maendeleo Chadema.
Chadema.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa ambayo niliona pale. Hivyo vyama vinabidi vijifunze kwa CCM hivi. Kwanza ni vyama ambavyo vinapendwa na vijana, ndio tofauti. ACT au wote wa Chadema, tuseme Kafu, wapo vyama vingi, ni vyama ambavyo vinabebwa na vijana. Sasa vijana wanapanda, yani ni maji ya moto. Ni maji ya moto, tuseme ni soda. Soda unapoifungua utafikiri labda ni kali, utalewa. Ukisha kunywa kumbe ni sukari kama zingine, ni juice kama zingine. Kwa ndio tofauti walionao. Inabidi watengeneze mfumo wa vyama vyao vipendwe na watu wazima. Maana CCM, wanaoongoza CCM ni watu wazima, wanawake wa kongwe, wazee kongwe ndio wanaibeba CCM na ndio watu wanaochagua. Ukipendwa na vijana, vijana wanaenda kwenye uchaguzi. Kazi zao ni vurugu huku pembeni. Uchaguzi unapita, wanawake ndio wanaenda na wale wazee wazee, na ndio utofauti uliopo kati ya Chadema na CCM na vyama vingine. Vile vyama vijifunze kupitia wanamemba wa CCM. CCM ina vijana, CCM imewajaza wale ambao ni vipaumbele vya kupiga kura, ambao wanapendelea kupiga kura, ambapo ni wakina mama na wazee.
Ya, shukrani sana ndugu Mam, tumeshukuru sana. Tulikuwa na muda mzuri sana wa kuwa na wewe kwenye jukwaa la Grand Bwisengo TV, tukiamini kwamba si mara ya mwisho, sisi kwa pamoja tutaendelea kuwa pamoja. Tumeshukuru sana kwa wakati wako, kwa muda wako.
Na mimi pia niseme shukrani sana ndugu mtangazaji, maana mimi sikutegemea kama tutafikia nafasi kama hii, lakini pia tu niseme nimemrudishia Mwenyezi Mungu shukrani zake, maana yeye ndiye ametuwezesha kukamilisha hii interview ambayo tumeifanya leo. Kwa hiyo kwa uwezo wake tena tutakutana kwa wakati mwingine.
Ya, asante.
Asante sana.
Kwa wapenzi na watazamaji wa Grand Bwisengo TV ambao wanatamani sana wajue mtandao wako wa TikTok na mitandao nyingine, unaitwa nani kwenye mitandao ya kijamii?
Mitandao yangu yote naitwa Mam W M A M at. Ukiandika tu Mam itakuleta pale.
I see.
Hiyo ndio majina ambayo natumia kwenye mitandao yangu yote ya kijamii.
Ya, na wasi vipi uko na mtandao wa YouTube?
Bado sijafungua mtandao wa YouTube, ila soon nataka niufungue.
Vizuri. Ni washauri tu na kuwasii wapenzi na watazamaji wa Grand Bwisengo TV waweze kumfuatilia ndugu Mam kwenye mtandao wake wa TikTok, na nikiamini kwamba yapo mengi watakayoyaona ya kuwafariji. Waambie neno lako la mwisho kabla hatujafunga mitambo.
Mimi tu niseme kwamba ndugu zangu watazamaji, tuko hapa na ndugu yangu mtangazaji Grand Bwisengo TV. Kwa hiyo tunawapenda, tunashukuru kwa muda wenu ambao mmetupa kutuangalia. Tunahitaji support yenu. Tumeanza safari yetu ya mitandao ya kuchambua mambo mbalimbali yanayopitia katika ulimwengu huu. Utajua mambo mengi kupitia hata jamii tofauti na ya kwako ambayo uliomo, utaijua kupitia TV hapa. Endelea kutufuatilia kila siku ili unapata mambo mapya. Niseme asante na shukuru. Ciao.
Shukran.